Wazungu wako pale, lakini bado ule mguu unamletea shida, na ukafika mahala sasa mfupa ukajitokeza kwa nje kama umevunjika, yaani kama vile unataka mtu aliyevunjika sasa unatoka nje, unachungulia nje, wakati mfupa hujavunjika.
Ndiyo. Mm. Mm.
Akasema maumivu makali sana, halali, hatembei. Nikasema hilo ni tatizo dogo mama, huo ni mlokole pure, ana hata tukiwa na matatizo tulikuwa tunamtumia sana, yeye anatuombea tunakaa sawa, lakini kwa hili la mguu wake limemletea shida sana.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo nikasema nina mchungaji wangu pia ni rafiki yangu, huyu jamani ni rafiki yangu sana. Nikasema yupo mchungaji aliyomwombea mke wangu wakati amekata kauli.
Ndiyo.
Kwa hiyo atakuombea, lakini pia huo mguu utarudi kwenye hali yake.
Mm.
Amina.
Na mimi nakujua wewe una imani kali, wala hiyo haitakusumbua kabisa.
Mm.
Amen.
Kwa kweli mchungaji nilipompa namba ya mama, alipomfanyia huduma, kuamka asubuhi mama ule uvimbe uliovimba, maana mguu wote ulivimba, ukawa wote umesambaratika.
Mm.
Amina.
Na baada ya hapo asubuhi akawa anaenda shambani kabisa huko kwenye madimba. Sasa akasema huko na kuagiza ukampe mchungaji soda.
Amina.
Sasa nikasema yule ni rafiki yangu, lakini nitakachomwambia tukiwa ofisini kwake kule kwamba wewe unatakiwa umfanyie huduma hii kila wakati, yani kama umepumzika basi ni siku moja mpaka ukae sawa kabisa, watu washangae.
Ndiyo.
Amina.
Sio anaenda kwenye madimbe huko siku moja ya pili yeye mguu, iwe moja kwa moja.
Ndiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nimemuona Mungu sana kupitia mamangu mzazi.
Samani kidogo, samani kidogo. Unasema mguu ulikuwa umevimba, ulikuwa umevimba na mfupa ulitokea nje,
Mguu ulikuwa umevimba, baadaye mfupa ukawa unataka kama kuchungulia kutoka kujitokeza nje.
ndio. Lakini baada ya maombi
Baada ya maombi ule mfupa umerudi ndani.
umerudi ndani, yaani mfupa umerudi ndani na mguu umeisha unene wote.
Uvimbe wote umeisha.
Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele jamani. Huyo ndio Mungu aliye kwenye hii madhabahu ya Pastor Nyundo hapa, anayejibu na kufanya. Makofi mengi tena kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Una neno lolote la kusema?
Mimi sina neno lolote la kusema zaidi ya matendo makuu ya Mungu jinsi anayoyafanya na
Amina.
Amen.